Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zuchu hapo awali wakati akiishi na Diamond walikuwa wakiishi katika nyumba moja, ambapo tunaona Diamond kule Mbezi Beach alikuwa anaishi na Zuchu pamoja na familia yake. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye interview aliyofanyiwa Mama Dangote akasema kwamba mwanamke mwenye sifa hizi hawezi kuwa na mwanangu, mwanamke ambaye kwanza ni mtu ambaye hapendi kuunganisha familia, ni mwanamke ambaye ana malengo, au sio? Na mwanamke ambaye amekuja kuchuma mali za mwanae, au sio? Na wala hana mapenzi ya dhati na Nasibu, au sio? Sasa haya aliyoongea Mama Dangote ni kama alikuwa anamlenga Zuchu. Kwanza inasemekana kwamba Mama Dangote ni kama amemfukuza Zuchu katika nyumba ya Nasibu, kwa sababu tunaona hata kwenye nyimbo moja ambapo Diamond alisema kwamba ile nyumba ni ya mama, au sio? Kwa hiyo hizo nyumba zote unazoziona za Diamond ameandika kwa jina la mama yake. Wakati wanaanza maisha pamoja, maisha ya kupambana, yani Mama Dangote pamoja na Diamond, ni kwamba walipitia changamoto nyingi sana. Sasa alichokuwa nakizungumza Mama Dangote ni kwamba wakati wanahangaika na mwana mtoto wake kuja kujipata, ni kwamba watu wengi wamechukua hiyo kama fursa kwamba waweze kudate na Diamond, lakini lengo lao waje kupata pesa. Sasa hilo ni jambo ambalo inasemekana kwamba ndio sababu kubwa inayomfanya Mama Dangote asiishi na wakwe zake pamoja na mwanaye Diamond Platnumz, kwa sababu kwa yeye anaona kabisa kwamba wanawake wengi ambao wanadate na Diamond wameenda kimaslahi. Sasa naomba nikupe mifano miwili mitatu, alafu tutakuwa pamoja. Wakati Hamisa Mobetto akiwa na Diamond Platnumz tunaona ilitokea changamoto kubwa sana, na tunaona Hamisa Mobetto aliweza kumpeleka mahakamani Diamond Platnumz ili aweze kulipa child support, manake aweze kutoa support kwa mtoto, lakini mwisho wa siku wakaja kugundua kwamba yule mtoto pengine si wa Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona hata Esma Platnumz anasema kwamba midomo ya mtoto haifanani na baba. Sasa kwa upande wa Zuchu kufukuzwa na Mama Dangote nyumbani, inasemekana kwamba amefuata mlengo wa pesa, manake yeye Zuchu alikuwa pale kimaslahi zaidi. Karia yake ya muziki tayari imesimama na pesa amepata za kutosha. Kwa hiyo sasa hivi ni kama anataka kuja kuchuma pesa za Diamond. Sasa ni Mama Dangote ndio kitu ambacho anasema kwamba hilo hawezi kuliruhusu kwa sababu anajua kabisa kwamba wasichana wengi wamekuwa na tabia ya kutamani mali za watoto wao, au sio, pasipokuwa na mapenzi ya dhati. Kwa hiyo ndio ikapelekea mpaka Zuchu akaona isiwe kesi aweze kujivua. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.